Kuona uwezo wake, experience yake na performance yake. Kwa hiyo wamerecommend hapa pale, recommendation ambazo wameniletea pale pale mimi na sign, wanakwenda kwenye posting yao. Tukaona huu mswala la kuwapa mwanya, mwingine atasema na tatizo hili na tatizo hili. Ukishakuwa officer, umesha qualify officer, tunategemea hutakuwa na malalamiko ambayo hayana sababu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, watatoka hapa kila mtu ana posting yake. Atakwenda kumwaga mke wake kama ni ofisa wa kiume, au atakwenda kumwaga mume wake kama ni ofisa wa kike, anakuwa na begi anaondoka kwenda kunakohusika. Awe maofisa mmenipata vizuri? Nguvu ya ngapi? Nguvu ya ngapi? Awe umoja wetu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mahitaji ya kada hii ya cheo yamekuwa yakiongezeka kutoka mwongo mmoja kwenda mwongo mwingine kutokana na kutanuka kwa jeshi la polisi kulingana na mahitaji ya sasa, hususani ongezeko la watu, ongezeko la maeneo ya utawala, himaya and command, mabadiliko ya mbinu na aina ya uhalifu, kukua kwa maendeleo ya sayansi na teknolojia na kadhalika. Kama nilivyotangulia kusema, idadi hii ya wahitimu ni matokeo ya mkakati wa serikali katika kupanua miundombinu ya chuo hiki. Kwa mfano, mwaka 1961 chuo hiki kilianza kozi ya officer, Gazetted Officers Course, ikiwa na wanafunzi 15 sawa na asilimia 1.8 ya wahitimu wa sasa, ambao chuo kina uwezo wa kuchukua wanafunzi zaidi ya 760 ambao ni sawasawa na asilimia 99. Ni maendeleo makubwa na nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa support uliyotupa ndani ya jeshi la polisi. Mheshimiwa Rais, naomba nihitimishe. Naomba kuhitimisha kwa kuwapongeza sana maofisa wakaguzi na askari wa Rank and File, watumishi raia pamoja na wananchi kwa ushirikiano mkubwa uliopo katika kuimarisha usalama wa nchi yetu.